Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nilipeleka salamu zangu pale na nikamwomba aliyekuwa mgombea wa ubunge kwenye jimbo hili aje niombee kura, na kweli mlinipa kura nyingi sana na mkampa kura nyingi sana Mheshimiwa Majaliwa kama mbunge wenu. Ninawashukuru sana, asanteni sana. Hamkukosea mlipochagua, mlichagua penyewe, na ndiyo maana kwa uchapakazi wake na uaminifu wake na upendo wake nikamteua kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongereni sana. Ninawashukuru sana kwa kumchagua. Ananisaidia sana, anachapa kazi sana. Asanteni sana. Ndugu zangu, ninafahamu kuna changamoto nyingi ambazo tuliziahidi kuzishughulikia. Hata hapa changamoto zipo. Ninafahamu kuna changamoto za maji, kuna changamoto za umeme. Umeme umekuja lakini bado haujafika maeneo mengine. Changamoto ni nyingi. Nataka niwaambie ndugu zangu, nimefika, lakini nataka niwahakikishie niko pamoja na ninyi. Tuliwaomba kura kwa ajili ya kuwafanyizia kazi Watanzania, hasa Watanzania wanyonge, wakina mama na wakina baba na watoto. Tumeanza kupambana na changamoto baadhi. Tuliamua kutoa elimu bure kwa watoto wetu kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba mpaka sekondari. Naona hii ni kazi ya Ruangwa, mpaka mnaleta na moshi hapa.
Serikali Dodoma inapendeza, Tanzania ya viwanda.
Nankumbu safi, Nankumbu safi. Ndugu zangu, nilikuwa nazungumza, mlipotuchagua tuliahidi kutatua changamoto mbalimbali. Tulianza na changamoto ya kutoa elimu bure, kwamba watoto wetu watasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari bila kulipa ada. Tumelitimiza. Tuliahidi kuanza kujenga vituo vya afya na kuongeza bajeti ya afya kwa ajili ya watoto wetu. Tumeanza. Tuliahidi kwamba tutatengeneza umeme katika vijiji vingi vipate umeme. Tulipokuwa tukiingia madarakani, vijiji 2048 hivi ndio vilikuwa na umeme. Leo tuna vijiji zaidi ya 8,104 ambavyo tumepelekea umeme.
Ninafahamu vipo vijiji hata katika maeneo haya ambayo havijapata umeme. Na waahidi ndugu zangu, katika awamu ya tatu tutavipelekea umeme. Tuliahidi hata mitandao ya simu ipatikane. Hata hapa kuna mitandao ya simu vizuri. Tuliahidi kushughulikia swala la miundombinu. Ninafahamu katika eneo hili barabara yenu bado inapitika, lakini haijatengenezwa vizuri. Niliamua leo kupita hapa. Nimeamua kupita kwa makusudi. Ningeweza nikaja na helikopta nikatulia pale Ruangwa, lakini nimeona nipite hapa, shida mnazozipata na mimi nizipate vile vile. Nimehesabu kutoka pale Nangaga mpaka Ruangwa, nataka nihesabu kilomita ni ngapi, lakini najua zitakuwa kilomita kama 50, 51. Niseme nisiseme? Kweli niseme? Mnaniahidi nini? Mnaniahidi kwamba mtafanya kazi sana, si ndio? Kweli kabisa, kwa sababu mna maeneo mazuri sana ya kulima. Ninaona mapori tu pembeni, mna maeneo ya kulima, ya kufuga, ya kufanya kitu chochote. Mna maeneo makubwa, mna mabonde mazuri ya kulima hata nyanya, vitunguu, matikiti maji, ili muweze kusafirisha kwa ajili ya watumiaji wengine. Mna maeneo hata ya kulima mahindi, karanga, mtaweza mkatafanya hayo? Basi nataka niwaahidi ndugu zangu, hii barabara nitaitengeneza kwa lami. Tutaanza kushughulikia na upembuzi yakinifu na usanifu, ili baadaye tupange fedha kwa kuanza kutengeneza kilomita chache chache mpaka tuimalize kwa lami. Hili halitanishinda ndugu zangu, ila ninachowaomba mfanye kazi, na wale ambao wako karibu sana na barabara msijenge kwenye road reserve, kwa sababu barabara ukisogea maana yake unasogelea umaskini. Au niache kujenga mbaki na hivyo hivyo? Wangapi wanataka barabara ya lami? Ninyi wajanja ninyi, jamani, wajanja ninyi. Lakini ninawashukuru sana tena kwa kumchagua Waziri Mkuu Kassim, ananisaidia kazi nzuri. Mlichagua penyewe, endeleeni kushirikiana na yeye ili jimbo lenu na wilaya yenu iendelee kupasua mbele. Anafanya kazi nzuri. Na leo hapa nimefatana na mawaziri. Nina naibu waziri wa kilimo ndugu Nape, ndugu Bashe. Unajua haya majina yanafanana fanana. Nina mbunge wa Mtama ndugu Nape yuko hapa. Nina mkuu wa mkoa wa Lindi ndugu Zambi yuko hapa. Nina naibu waziri anayehusika na barabara, na ndiyo maana nimekuja naye hapa aione barabara yenyewe. Nina waziri wa maji, kwa sababu ninajua huko kuna changamoto, Profesa Mbarawa. Nataka niwaeleze ndugu zangu, nimekuja hapa, mlinichagua bure, nitafanya kazi bure. Ninachowaomba muendelee kutuombea kwa ajili ya maendeleo ya baadaye na ya sasa. Ninajua ninyi ni wakulima wazuri wa korosho, lakini wengi mnategemea korosho za zamani zilizopandwa na babu zenu. Muanze kupanda korosho mpya. Mmenielewa hamjanielewa? Mmenielewa hamjanielewa? Basi ndugu zangu, ninawashukuru sana, lakini ninawapongeza kwa maendeleo mnayoyafanya. Mungu awajalie sana. Bado niko kwenye wilaya hii.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.